Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Shemasi, Mheshimiwa Frateri, Tawa na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Leo nilipofika niliwahi kidogo na tukawa tunazunguka zunguka maeneo yenu na Baba Paroko, na tukaona hiyo sehemu ya chini ambayo nilipokuja hapa mara ya mwisho, si mwezi wa 6 kama sikosei, nilipofika hapa kumsimika paroko, nilikuwa katika mchakato wa manunuzi ya eneo hilo, na tayari mlishamaliza kila kitu na tayari nafanya ukarabati pale, kuna chekechea na tayari kwa chini pavement na magari mnapaki pale. Basi ni maendeleo makubwa sana, hongereni sana wana parokia hii ya Baruti. Na Baba Paroko ameniambia bado mna mikakati pia kupanua maeneo ya parokia, kwa sababu kweli hapa mmeminywa sana, lakini basi kwa upendo wenu, kwa ukarimu wenu, basi mambo yanaenda taratibu taratibu, na naamini mtafanikiwa katika hilo. Muendelee kushikamana kwa ajili ya maendeleo ya parokia yenu. Ninyi watoto ninawaomba mkaishi vizuri kama askari hodari wa Yesu Kristo. Uwe mtoto mzuri ambaye anayemwogopa Mungu, anayependeza mwanadamu. Ukifanya hivyo basi utakuwa na haki ya kujiita kwamba kweli ni askari wa Yesu Kristo. Na kama nilivyoambia, muendelee kushiriki shughuli za kanisa, msiache. Kingine ndugu zangu, ndani Jumatano ndio kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na yaliyotokea watu mmeyasikia. Mambo mengine kwa kweli yanasikitisha sana, yanasikitisha sana, kwa sababu uhuru wa watu sasa ni kama unatoweka. Uhuru wa watu ni kama unatoweka. Watu wana nini? Mtu ana uhuru wa kumchagua yule ambaye anayempenda, na kama amemchagua huyo, basi ambaye anayeshinda ndio huyo na sio mtu mwingine. Yaani aliyechaguliwa na watu ndio huyo ambaye anapaswa kutangazwa. Lakini tunasikia vitu vya ajabu ajabu, tunasikia watu wamekatwa mapanga, tunasikia watu wameuawa. Yaani inasikitisha sana. Kama uchaguzi mdogo namna hii, vurugu na mauaji yametokea, itakapofikia mwakani sio itakuwaje? Tanzania tulikuwa tunasema kwamba sio ni kisiwa cha amani. Sasa kama hiyo amani inaanza kupotea, kama amani inaanza kupotea, kwa kweli mambo hayo yanasikitisha sana, ambayo yamesikika katika vyombo vya habari, vurugu mbalimbali kati ya vyama mbalimbali, watu wanavurugana, watu wanapigana. Hapana, watu wapewe haki zao. Yaani kwamba kama watu wameamua kuchagua mtu fulani wanayempenda, basi ni huyo, ni huyo. Hayo umesikia kwamba si kuna mtu fulani ambaye mgombea, si mgombea wa chama fulani hivi ameshindwa, sijui alafu sijui amekunywa sumu kwa sababu kuna mwingine amepita hapo. Sasa hivi hicho chama ni cha mama yako au nini? Mama yako au nini? Sasa kwa nini kunywa sumu? Hicho ni mama yako au ni kitu gani? Kwani mtu anakunywa sumu kwa sababu eti sijui labda ameshindwa na mtu wa chama kingine? Haya, kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana kwamba kwa kweli kwamba labda ishakubaliwa kwamba chama fulani labda watu washinde, yani zitumike nguvu zote watu chama fulani kishinde, nguvu zote zitumike Kwa hiyo na watu watatumia nguvu zao kuhakikisha kwamba labda chama fulani kinashinda, na matokeo yake ndio hizo vurugu zinazotokea. Matokeo yake ni vurugu, kwa sababu lazima chama fulani kishinde, ndivyo inavyoonekana. Sasa hii si sahihi, sio sahihi. Watu wanapenda mtu fulani, wanajua kwamba huyu ni mchapakazi na labda yupo katika chama fulani, basi mwache ashinde, ndio huyu. Sasa kwa hiyo watu wasilazimishwe kupewa mtu ambaye siye huyo ambaye anayempenda. Kwa hali hii inaonekana kwamba Tanzania sasa tunaelekea kubaya, na kile ambacho tunasema kwamba kisiwa cha amani, kama sasa hiyo hali inaanza kutoweka. Kama uchaguzi mdogo namna hii, watu mapanga, watu wameuana, itakapofikia uchaguzi mkubwa wa bunge na urais, sio itakuwaje? Sio itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wana haki ya kufanya nini? Ya kufanya maamuzi ya yale ambayo yanahusu maisha yao. Wana haki ya kufanya maamuzi ya yale yanayohusu maisha yao. Kwa hiyo watu wakiamua kwamba tunamchagua mtu fulani huyu kwa sababu tunajua kwamba huyu ataweza kutusaidia, basi iwe hivyo, iwe hivyo. Isije ikawa kwamba basi watu wametumia uhuru wao kuchagua huyu alafu mwingine anatangazwa. Hapana, hapana. Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo vimefanyika kwa kweli vya kulaani, vya kulaani kabisa, haviendani na hadhi yetu sisi wa Tanzania ambao tunajiita kisiwa cha amani. Hali inaashiria kwamba huko baadaye tunaweza kuja kuwa na hali mbaya zaidi. Hali inaashiria kama uchaguzi mdogo mambo yamekuwa namna hiyo, utakapokuwa uchaguzi mkubwa yawezekana hali ikawa mbaya zaidi. Haki za watu ziheshimiwe, haki za watu ziheshimiwe. Kwa hiyo vyama vyote vina haki sawa, hakuna chama ambacho kina haki zaidi kuliko vingine. Vyote vina haki sawa. Chama fulani kimeshinda, waache washinde, waongoze. Waongoze. Hakuna chama ambacho kinaweza kusema kwamba kina haki ya kuongoza kila mahali kila wakati. Hakuna hicho. Watu wanachagua wale watu ambao wanaowapenda. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli vitu vingine kwa kweli vinasikitisha vilivyotokea, na kama hatuko makini tutaingia katika hali ambayo si nzuri kwa Tanzania kwa kweli huko baadaye. Tutaingia katika hali ambayo ni chafu. Na kwanza watu kimsingi huwezi kuwakandamiza watu muda wote na wakati wote, haiwezekani. Itafika mahali ambapo watu wanasema kwamba imetosha, imetosha. Watu wanaingia mabarabarani na nini na nini na nini. Huwa inatokea katika nchi fulani huko, inafika mahali watu wanachoshwa, wanasema kwamba sasa ni mwisho, na watu wanaanza kuleta nini, wanaanza kuleta vurugu na nini na kadhalika, sema tumechoka, tumechoka. Sasa sisi tusingependa Watanzania tufike sehemu kama hiyo ya watu kuanza kuleta vurugu. Hapana, haki itendeke kwa kweli, haki itendeke. Ameshinda mtu fulani kwa sababu watu wamemchagua, wanajua kwamba huyo ndiye anaweza kuwaongoza vizuri, iwe hivyo na isiwe kinyume kwamba anatangazwa mtu mwingine. Hapana, kutangaza mtu mwingine ina maana kwamba unakosea watu haki. Watu wamechagua fulani na sio huyu mwingine anayetangazwa. Sasa Tanzania kwa kweli tumekuwa watu ajabu sana, tumekuwa watu ajabu, mambo ya kusikitisha yanayotokea. Ni vizuri waliopo katika uongozi waone kwamba haki za watu zinapaswa kuheshimiwa. Hicho waliopo katika uongozi wajue kwamba haki za watu hizo zinapaswa kuheshimiwa, na ajue kwamba watu wana haki ya kuchagua, kufanya maamuzi ya mambo ambayo yanawahusu wao, na kufanya maamuzi kuhusu mambo yanayohusu wao ni pamoja na pale ambao kuchagua wale ambao wanaowapenda, wanaojua kwamba wataweza kuwasaidia. Tuna sababu za kuombea nchi yetu, mambo kama ambayo yametokea asije yakaendelea kutokea huko baadaye. Kwa kweli Haya ni mambo ya kusikitisha na ni mambo kwa kweli tunapaswa kuyalaani. Watu kuuana, watu kusijui kufanya nini, kupigana mapanga. Yaani Tanzania tunafikia hatua namna hiyo. Kwa kweli tumuombe Mungu arejeshe utulivu katika nchi yetu. Ili tusiye tukua kwamba ile kisiwa cha amani basi kikatoweka, ile sifa tuliyokuwa nayo kisiwa cha amani, sifa hiyo ikatoweka. Tunahitaji sana kumwomba Mungu atusaidie, na waliopo katika madaraka waheshimu haki za watu, na kama wataheshimu haki za watu, haki za raia, basi Watanzania tutaishi kwa amani. Amani ni tunda la haki. Pale ambapo hakuna haki, hakuna amani, ni vurugu, ni vurugu. Kwa hiyo huko nyuma watu tumesema kwamba Tanzania tumekuwa kisima cha amani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haki zimekuwa zikitendeka. Sasa tumefika mahali ambapo sasa haki za watu zinaanza kukiukwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba haki na amani itapotea, na amani ikipotea ina maana kwamba ni vurugu inatawala. Sasa tuombe Mungu tusifikie huko. Tuombe Mungu tusifikie huko. Viongozi waheshimu haki za watu, waheshimu maamuzi ya watu na sio vinginevyo. Basi ndugu zangu, tuendelee kuiombea nchi yetu amani. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu tunaelekea pabaya. Tuiombee nchi yetu amani ambayo Mwenyezi ametujalia huko nyuma, hii amani isije ikapotea kwa sababu ya watu wachache. Hapana, hapana. Tuombe amani na tuendelee kuishi kwa amani. Hatutaki kuja kuwa na wakimbizi kwamba watu wakimbie nchi Tanzania wakimbie sehemu nyingine. Tukishafikia hapo itakuwa ni balaa kabisa. Watu wamezoea kuja kwetu, sasa sisi ikafika mahali sana sisi tunaanza kukimbia. Hapana, huko hatuombei. Haki za watu zikiheshimiwa, amani inakuwepo. Basi ndugu zangu, niwatakie kila la heri wana parokia hii ya Mtakatifu Yohane wa 23. Muendelee kushikamana katika yale ambayo mnayo ya mpango na mpango wa kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya parokia. Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia mshikamano na myafanye vizuri, muendelee kukua kwa imani, maana pia maendeleo pia sio maendeleo tu ya kimwili, hapana, hata maendeleo ya kiroho. Tunavyoendelea kufanikiwa katika mambo mengine ya nje nje, pia tufanikiwe hivyo hivyo katika masuala ya kiroho. Ndio kwamba kwa mfano watu ambao walikuwa wanaishi sijui bila ndoa, haya wanafunga ndoa. Watu ambao walikuwa wanaishi maisha ovyo ovyo wanaacha maisha hayo, wanaanza kufuata njia iliyo sahihi. Basi na hayo ndio pia ya kuzingatia katika maisha yetu. Tusiangalie tu ya nje yanayohusu mwili, pia tuhangaikie pia roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia asanteni sana samahani, asanteni sana kwa zawadi zenu, asanteni sana kwa kunishika mkono. Mwenyezi Mungu awabariki mpaka mshangae. Asanteni sana.